Aziz Ki awapa thank you wananchi. Je, ataendelea kusalia Jangwani au ni Baba Jeni bye bye? Mchezaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram amewapa thank you Yanga na kumshukuru Mungu pamoja na kushukuru uongozi wa klabu hiyo na mashabiki wake kwa ujumla na mafanikio aliyopata katika msimu wa 2023-2024. Hatimaye Aziz Ki amefikia tamati. Aziz Ki ameandika ujumbe unaosomeka: kila kitu kinawezekana. Asante kwa wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na wewe mashabiki wapenda wangu, familia na pia kwa baraka za Mungu Mwenyezi Mungu. Aziz Ki aliendelea kwa kusema, kwa mara nyingine tena asante kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako inanipa nguvu katika msimu wote, aliandika Aziz Ki. Bado maswali yanaendelea kuwa mengi juu ya hatima ya Aziz Ki pale Jangwani. Je, ni Baba Jeni bye bye au inasemekana vipi? Maana Aziz Ki amekuwa akitajwa na timu za Afrika Kusini mara baada ya kufanya maajabu kule Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi, goli la Aziz Ki, goli ambalo lilikataliwa na teknolojia ya VAR, lakini kwa watu waliotazama mpira waliona kwamba mpira ule ulidundia ndani kwenye mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga iliishia katika hatua hiyo kwa kudhulumiwa goli na mwamuzi pamoja na teknolojia ya VAR. Aziz Ki amekuwa akihusishwa na timu mbalimbali, hatimaye amewapa thank you wananchi. Je, ataendelea kusalia au ni nini hiki cha Aziz Ki alichokiandika hapa?